Leo umenifurahisha 50%, hivyo zimebaki 50% tu uzimalizie ili nafsi yangu iwe huru.
Kweli?
Aha.
Kiukweli kabisa nipo tayari kuzimaliza hizo 50 zilizobaki.
Kweli baba?
Yeah. Yaani mimi moyo wangu hauna pingamizi lolote na mawazo yako. Chochote utakachosema mimi nitakiri. Niambie, unataka uniambie nini?
Bebe wangu, kama kweli utakubali ombi langu, nitakupa mahaba ya bara na pwani.
We.
Aha.
Kweli?
Alafu nitakususia vya akili timamu na vya uhayawani, ila tu niahidi kama utanikubalia ombi langu.
Kiukweli hayo maneno yako ni upwani tosha. Nahisi kilichobaki ni hayo kunipa ya bara. Hebu niambie, unataka kuniambia nini?
Narudia tena kimsisitizo, kama kweli ukinikubalia ombi langu, usiku wa leo nitakuzimia taa, nikupigie majudo ya karate za Bruce Lee. Kisha niachie uno kama pigo la tai chi.
Wacha we. Mtoto utaniua. Sasa mbona unanichelewesha jamani? Niambie unataka kuniambia nini?
Nakuaminia babangu, najua hautoniangusha. Nakupenda, nakupenda sana mama.
Nakupenda pia. Mama,
Bena.
nimekuita hapa na mazungumzo na wewe kidogo tu.
Sawa.
Mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu sana katika hii nyumba. Sidhani kama kuna siku nilikukosea heshima hata siku moja. Nafahamu kuwa wewe ni mamangu mzazi. Lakini wakati mwingine kwenye nyumba ukiona kuna vitu haviendi sawa, lazima uvikemee ili viende sawa. Mama yangu alikuwa na nafasi hiyo. Kuna vitu alikuwa ukiona haviendi sawa unavikemea. Nakushukuru kwa hilo. Lakini hata mimi kwa kipindi hichi naona kuna vitu haviendi sawa. Maisha yangu mimi tafrani kabisa yani. Kazini sielewi. Hata kipato changu kwa sasa kimepungua. Alafu mimi mara nyingi sana nikiwa na wasiwasi na kitu fulani au nikijiwa na fikra tu na kitu fulani, lazima kutakuwa na ukweli ndani yake. Mama, bila shaka kuna nguvu fulani unaitegemea. Hii sasa hivi ndo nafunguka akili. Siku zote hizo nilikuwa najiona kama bogus, nimekaa tu sijui chochote kinachoendelea. Maisha ndani yanakuwa magumu, sipati mtoto. Lakini yote ni sababu yako mama. Ili nimeligundua sasa hivi.
Mimi
Na huu ndio ukweli ambao upo wazi kabisa. Sidhani kama utakiri na ukasema ni kweli mwanangu kwamba mimi ndiyo nasababisha. Sikukemei. Najua wewe ni mama yangu, lakini wazazi pia wakati mwingine mnakosea. Na wazazi wakikosea wana haki waambiwe. Kwa hili Mungu atanisamehe mama yangu. Kwa sasa nilichoamua, kwa sababu mimi ndio mhusika halali wa hii nyumba, kwa hiyo sina sababu ya kusema kuwa wewe uendelee kuishi katika hii nyumba mamangu. Na kuomba kuanzia sasa utafute mahali pa kwenda.
nitaenda wapi mwanangu? Naenda wapi mimi? Wapi naelekea? Baba yako amenichukua hapa nyumbani toka nikiwa miaka 17 ndio nimeolewa, nimekaa kwenye hii nyumba mpaka hapa nilipofika leo. Unaniambia niende mwanangu, mimi naenda wapi? Mashariki sioni, magharibi sioni, kaskazini sioni, kusini sioni, nipo katikati.
Tegemeo langu lote sasa hivi mwanangu ni wewe. Siwezi kwenda popote na kutegemea wewe. Leo unaniambia mwanangu niondoke, mimi naenda wapi? Najua sana mwanangu, shuka moja ngumu. Lakini pamoja na hayo nitizame kwa jicho la pili. Mimi ni mzazi wako. Mimi nimekuweka tumboni miezi 9 nikakuzaa kwa uchungu. Nimekulea mpaka polipofika. Siwezi kukufanyia vitu vibaya mwanangu. Hebu nifikirie angalau kwa uchache.
Mama, kufikiria nimeshafikiria na hili ndio jibu nalitoa. Mama, kwenye giza mtu anawasha taa ili aone. Kwa umri uliokuwa nao unashindwa kweli kuangalia pa kwenda? Unakosa pa kwenda mamangu. Kwa nini unataka nizungumze mengi nikaonekana sina adabu wala sina heshima kwako? Eh? Sikutaka nitumie nguvu mama yangu. Nimekuomba tu kwa kistaarabu. Tuishie hapa mamangu. Ili mimi maisha yangu sasa nione ni mepesi. Niishi kwa amani, niishi kwa uhuru. Uende kama matatizo yote hapa nyumbani wewe ndio unasababisha. Kwa nini sasa tuendelee kuishi pamoja? Kwa nini?
Mimi kama ningekuwa sikupendi mwanangu, ningemshawishi baba yako akuandikie hii nyumba wewe, nikijua kama mwanangu utapata hifadhi na mimi nitastirika. Sasa leo nimekuwa mbaya wapi mama? Nimekuwa mbaya wapi mwanangu? Nimekuwa mbaya wapi babangu wewe? Naomba nisamee mwanangu.
Mama, kila kitu kinaenda na riski tu. Naamini hii ilikuwa ni riski yangu iliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye angeweza kutamka kwamba wewe nyumba yako hiyo. Hapana. Mwanadamu hawezi kutamka hivyo. Ila Mungu ndio anapanga yote. Kama nimepangiwa na Mungu nimiliki nyumba, hiyo ndio imepita hiyo.
Sasa baba, naomba basi nauli mwanangu.
Mimi sina nauli.
Naomba nauli mwanangu, nitaenda wapi mimi?
Fanya tu maarifa yoyote ili uweze kuondoka hapa nyumbani.
Maarifa gani baba, nifanyie mpango wa nauli mwanangu.
Sasa nauli mama sina, nikupe nini? Nikupe nini mamangu? Makodo? Nikupe nini mimi? Mimi nikupe nini kama nauli sina mama? Nimeshasema nauli sina, wewe ondoka, jua pa kwenda.
Naomba nauli mwanangu, nitaenda wapi mimi? Naomba nisaidie mwanangu, naomba nauli.
Sina nauli ya kukupa sasa mama. So hujui pa kwenda alafu unadai nauli.
Niende kwa mjomba wako baba. Nitaenda na nini sasa mimi sina nauli?
Nauli sina. Fanya mazoezi tu. Toka zako troti troti hapo mpaka unafika unapoenda. Amka mama uende mama. Hebu nenda bana.
Mama, una tatizo gani na mbona uko hapa? Mama, una tatizo gani?
Rai mwanangu. Mtenda mwanangu, utenda. Mharibu, uharibu mwanangu, nimeharibu.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Kwani unioni mwanangu? Nimekuwa chakula changu ni miba sasa. Machozi ndio kinywaji changu mwanangu, najutia.
Mama, sasa mbona uko hapa saa hizi? Nini kimetokea?
Aisamu amenifukuza.
Mama, Isamu amefikia huko.
Amenifukuza mwanangu. Sina pa kwenda, nifanye nini? Sina.
Sasa mama, mbona umekaa hapa? Si ungeenda hata kwa mjomba?
Nitaenda na nini? Sina hata nauli.
Yaani Isamu amekufukuza mama, ameshindwa kukupa hata nauli kweli?
Haya ni malipo yangu mwanangu.
Naona aibu hata kukutazama.
Mama usiseme hivyo, malipo ni kwa Mungu.
Hii ndio hukumu yangu mwanangu.
Hapana mama. Hukumu anatoa Mungu.
Naona aibu kukutazama. Naona aibu kwa nilichokufanyia. Nitafanya nini sasa mimi? Niache tu mimi nikae hapa.
Mama, shika hii hapo utafanya nauli.
Asante mwanangu.
Usijali mama.
Asante mwanangu.
Usijali mama, usijali mama.
Asante mwanangu.
Usijali mama.
Oh. Oh.
Basi mama, iliyopita amepita. Amka mama, saa hizi ni usiku.
Oh. Asante.
Hii sehemu sio salama.
Asante mwanangu.
Sawa mama, usijali.
Wifi, una roho ya huruma sana wifi yangu. Usawa huu kumpa mtu shilingi 10,000. Unamfahamu huyu mama?
Namfahamu ifi yangu na ndio maana imekuwa rahisi kumsaidia.
Sawa.
Haya, twende zetu.
Gracia amore mio, yani leo hapa kwanza. Kuanzia sasa hii nchi ya mwili wangu ni mali yako. Tembea, tawala, talii kila mkoa wa mwili wangu. Sijui umenielewa? Nakuuliza we baba, umenielewa? Napenda sana mume wangu, yuko fresh.
Nakupenda pia. Asante. Kiukweli dunia yote hii naiona ni yangu.
Kweli nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Nimeona leo nikusaidie hapa. Ili usije kasema oh, mwanaume huyu hataki kusaidia.
Kwa nisaidia leo tu unajisifu, sio?
Sasa leo ndio mimi kidogo nimekuwa na muda. Kwa hiyo ndio maana uniongezee, si ndio?
Sasa ni utupie wapi sasa? Nisaidia lakini unanisemaje?
Wala usisimame. Ni vile dustbin yako iko kule nje.
Ipo nje.
Ah, sawa.
Hello.
Hi.
Nimechelewa leo.
Ah, usijali.
Karibu.
Sawa, tena bora pia umefika ili uendelee kumsaidia dada yako.
Hamna shida.
Mimi nielekee kwenye shughuli zangu.
Ndio umepata sababu?
Sio muda wangu wa kazi nao ndio umefika.
Sawa.
Sasa hii utaweka umeme pamoja na utalipia maji hapo.
Sawa, asante.
Aya, basi baadaye.
Haya, poa.
Aya.
Haya, bye.
Aya.
Kaka.
Vipi?
Safi tu kwema.
Naona ndo ingia.
Naenda kumwona wifi mara moja.
Ah.
Oh, wifi huyo.
Wifi yake.
Mambo.
Safi tu vipi?
Safi mzima.
Mzima tu kwema.
Kwema, karibu.
Haya.
Naona leo nina neema. Ametoka kaka yako unaingia wewe.
Wifi yangu umesahau si vijiko vya mtume ati.
Hata mimi naona. Karibu wifi yangu.
Haya, asante. Wifi yangu mimi nimekuja nimetumwa. Dada kanasema ana shida ya shilingi 15,000 msaidie. Lakini baada ya siku 3 tu atakurudishia.
Sasa wifi yangu, umekutana na kaka yako pale, umeshindwa kumwambia kugaia hiyo hela jamani.
Ah, wifi. Wewe si unajua kaka yetu ndio kila kitu tunamtegemea. Sasa tukisema kila kitu tumwambie inakuwaje? Lakini mimi nimetumwa tu ndugu yangu. Kwa hiyo nimefikisha ujumbe, si unajua tena.
Sasa wifi yangu, mimi leo sina hela. Yaani niko vibaya mno.
Wifi. Fila sizo hapo jamani eh?
Yaani wifi yangu hiyo hela unaiona hapo ameniachia kaka yako nilipe umeme na maji. Na kama sitolipa leo basi nitakatiwa. Kwa hiyo ni lazima lazima nilipe. Ndiyo wifi yangu.
Haya, kwa wifi yangu, mimi acha nikuache, endelea na majukumu yako.
Haya wifi.
Bishop.
Mm.
Okay, bye. Bye bye.
Aya, karibu tena.
Haya.
Karibu wifi. Rasta zilikuwa ngapi?
4 6,000.
Shingapi? Na weaving moja eh? 15,000. Kwa hiyo ndo zile 21,000 ulizonipa, sio? Sawa. Sasa inabidi kesho ukaongeze vitu. Wifi, mbona umeingia kimya kimya? Karibu wifi yangu.
Asante.
Karibu.
Chukua kitu ukae basi.
Asante, wala sikai. Shoga yangu, umenisaulisha.
Kivipi wifi?
Ulikuja kutoka kwenu peku peku na kijora chako cha shilingi 3,500 cha mtumba. Leo hii wajiona umetoka mbawa waruka angani.
Wifi, una maana gani?
Wewe ni wa kunyima mimi shilingi 15,000. Tena sio kama wanipa, wanikopesha. Lakini kaja mtu wala humjui anakotoka wala kuanzia, ukajibebisha bebisha ukampa hela. Lakini mimi umeshindwa kunipa.
Wifi, umenielewa vibaya. Mimi sijakunyima hela ila nilikuwa sina.
Maana alokuja hapa alikuwa hana akili au haoni. Sasa nikwambie, kwangu mtu mwenye roho mbaya wala simtaki. Kama una roho mbaya mwenzangu, kwangu utaondoka kweupe. Najua lawaka kama ulivyokuja, najua kali lako. Waniangalia nini? Uso wako umekupa huko, tuseme umefumaniwa nyuma ya choo.